Ya kaunti ya Kwale. Wavuvi hao sasa wanahofia kuwa kuruhusu zana haramu za uvuvi kwa miaka 2 ya mpito kama ilivyopendekezwa bungeni kutaharibu kabisa mazingira ya bahari na kupunguza kwa dharura rasilimali ya samaki. Kutokana na hofu hiyo, wadau hao wanataka kipindi cha mpito kifupishwe hadi miezi 2 pekee kwa zana nyingi za uvuvi na kuongezwa hadi miezi 6 maalum kwa wavuvi wa Lamu wanaotumia nyavu za ufuoni ili kupata muda wa kununua vifaa halali. Wavuvi hao hivi sasa wanaiomba Seneti kuingiza maoni hayo kwenye mswada huo ili kuokoa uchumi na mazingira ya pwani.
Kama jamii ama wavuvi tumekubali ni kweli iko mitego ambayo inaathiri mazingira, na ikiathiri mazingira yale, basi kile kipato cha samaki pia fanya nini, kinapungua. Na lakini tumeweza tukaomba muda tu ili tuweze kupata muda ili tuweze kuwatayarisha wavuvi wetu, kwa sababu mitego ile mingine iko na gharama na ni mitego mingi, yani kuna ile mambo ya spear gun, kuna monofilament, kuna zile mambo ya zilupizi, vibomu vya kulepua baharini, zile chemical ambazo tunatumika. Tumesema vitu kama hivyo tupatiwe muda ya miezi 2 ili tuweze kujipanga.
Hii sheria ilipelekwa kotini kwa sababu watu walisema wanashikwa sana kwa masuala ya illegal gears, lakini watu hawajahusishwa wakati hizi masuala ya gears ama ya hii sheria ikifanyiwa kazi. Kwa maana hiyo sasa imetokea kwamba within the bill ambayo tuko nayo tuwekewe miaka 2, wakati bill ikipita ikiwa ni act, watu waweze kufanya tu kutumia gear yoyote ambayo ipo, na tumeona kwamba hiyo ikijitokeza bahari itaweza kuharibika kabisa, samaki watapotea na maeneo yetu ya uvuvi pia yataharibika kabisa, na atachukua muda mrefu zaidi mpaka kurudia ile hali ambayo yatakiwa, na itakuwa hapa imetuharibia mazingira yetu, lakini pia hali ya uchumi ya wavuvi.